Karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kuweza kuzifahamu zile taarifa mbalimbali zinaweza kujiri ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi tukiangazia zile taarifa mbalimbali zinaweza kuchomoza katika nyanja mbalimbali, kwa maana kisiasa, kijamii, kiburudani, hasa zaidi ni katika michezo ambayo siku ya leo tuna taarifa kutoka hadi kule ndani katika ligi ya kule nchini Italia, kwa maana ya Ligi 1 ya kule nchini Ufaransa, ambapo ni taarifa inamuhusu mshambuliaji Kylian Mbappe ambapo ameweza kufanya maamuzi magumu. Hii imekuja baada ya tetesi za muda mrefu. Hatimaye mshambuliaji wa PSG Kylian Mbappe ameweza kuchagua kujiunga na klabu ya Real Madrid katika dirisha dogo lijalo la majira ya kiangazi. Kylian Mbappe atajiunga na Madrid ikiwa ni baada ya kuhusishwa nayo kwa zaidi ya miaka 4, na mara zote PSG ilibana asiweze kuondoka. Star huyo wa kimataifa wa kule nchini Ufaransa atajiunga kama mchezaji huru kwa sababu mkataba wake wa sasa unatarajiwa kumalizika mwishoni mwa msimu huu. Hata hivyo, kwenye mkataba wake kuna kipengele kinachowezesha PSG kurefusha zaidi kwa miezi 12 kama watakubaliana, lakini Kylian Mbappe hakutaka jambo hilo ambalo limemshuhudia ama akilipwa mshahara wa pauni milioni 60 kwa mwaka. PSG ilitaka Mbappe asaini kipengele hicho ili asiondoke bure msimu huu, mwishoni mwa msimu huu, ambapo kwali iliweza kumsajili kwa zaidi ya pauni milioni 153, ambapo mwaka 2018 akitokea AS Monaco. Kwa mujibu wa Daily Mail, hivi karibuni PSG ilijaribu kumpa Kylian Mbappe ofa ya mshahara wa pauni milioni 86 kwa mwaka ili achane na mpango wa kutoa kule katika klabu ya Real Madrid. Katika dirisha hilo lililopita la majira ya kiangazi, Real Madrid ilijaribu kutuma ofa ya pauni shilingi milioni 103 kwa ajili ya kumnunua, lakini klabu ya PSG ilikataa na kuwaambia ikiwa wanaitaka huduma hiyo wamlipe pauni shilingi milioni 213. Hivyo ndivyo ambavyo Kylian Mbappe ameweza kufanya maamuzi magumu na anaweza kuhamia ndani ya klabu ya Real Madrid ama kujiunga na klabu hiyo katika dirisha lijalo la majira ya kiangazi. Hivyo ndivyo ambavyo mchakato unavyoendelea kati ya Kylian Mbappe na klabu yake ya PSG, lakini pia ndivyo ambavyo imehusishwa ama amekuwa akihusishwa kwa muda mrefu kwenda kutua ndani ya klabu ya Real Madrid, ikipita ama miaka ipatayo 4 ambapo mara zote PSG iliweza kukataa Kylian Mbappe asiweze kuondoka. Kylian Mbappe itakumbukwa ni mmoja kati ya mchezaji ambao anafanya makubwa katika ligi 1 kule nchini Ufaransa. Hivi ndivyo ambavyo Kylian Mbappe ameweza kuamua anaweza kajiunga na Real Madrid katika dirisha dogo lijalo la majira ya kiangazi. Benito Official Mtu Msanoaji na kule Instagram, Facebook pamoja na TikTok napatikana kwa jina moja la Official Mtu Msanoaji. Pia tufollow kule Instagram pamoja na TikTok kama Mashushi_TV. This is Mashushi TV, the brand of East Africa, wa ilal iqa.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.